Unanipa furaha baby mama nikiwa nawe wewe tu. Tena nazidi kutamba na vimba kuwa nawe wewe tu. Zidisha makopa baby tuzidi kuwa pambe pambe tu. Na tunazidi kung'ara my baby mimi nawe. Umeniteka my heart, my baby girl, naogopa kukuacha. Niwe pekee you my number one. I will never ever leave you lonely. Kumbuka the first time when I met you go, ulisema utoniacha. Ni mimi pekee kwako number one. I will never ever leave you lonely. You're my queen wendo mami love. You so sweet and I love you more. Nitakupenda wai mpaka kifo. Oh, oh. Jua mimi ni wako. You're my queen wendo mami love. You so sweet and I love you more. Nitakupenda wai mpaka kifo. Oh, oh. Jua mimi ni wako. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby.
Nai, ni wewe?
Yeah, ni mimi.
Hey, jamani, nilikumisi rafiki yangu, umependeza.
Najua Neema, ni muda mrefu sana, ndio maana nimeamua kurudi kuja kuona, maana toka nimehamia nyumbani kwa Tarik nimekuwa busy sana na biashara, yaani nakosa muda kabisa.
Sasa hivi uko vizuri mtoto, mashallah. Hakika sijawahi kukuona ukiwa na muonekano kama huu.
Asante sana Neema, lakini hata wewe pia umechangia sana kwenye hili, kwa kuwa hukuwahi kunikatia tamaa kabisa kwenye maisha yangu yaliyopita.
Jamani, hapo sasa nakuombea Mungu uishi vizuri na Tariki, maana anakupenda sana na ikiwezekana akuoe sasa.
Kila kitu kina wakati wake Neema, muda ukifika tutaoana tu, kwani mimi na Tarik tunapendana sana, na tena hicho ndio kitu ambacho kipo mdomoni kwake kila siku, amekuwa akiniambia kwa muda ukifika atanioa tu.
Nimefurahi sana rafiki yangu, karibu.
Asante sana Neema, lakini mimi hata sikai, nimekuja tu kukuona mara moja. Nataka niende nyumbani kwa kina Brian. Nataka nikaonane naye, niongee naye, maana toka nimehamia nyumbani kwa Tarik sijawahi kuongea naye wala sijawahi kumwambia chochote. Nahisi atakuwa amejisikia vibaya.
Wewe kumbe hukuwahi kumwambia chochote mpaka sasa? Naima, umefanya vibaya. Hivi ni mambo mangapi ambayo amekufanyia Brian, alafu mpaka sasa hivi hujamwambia chochote, na yafika miezi 2 sasa?
Najua Neema, na ndio maana nataka niende nikaonane naye ili niongee naye na nimwombe msamaha.
Haya sawa, ila umependeza mpaka nakuonea wivu.
Asante Neema.
Karibu Naima.
Haya poa, siku nyingine.
Haya.
Kwenye mapenzi umenifanya mimi nafurahia, sijui nikuite nani, sweet love my dear. Kama unavyojua bara mapenzi hisia, na kawivu kidogo na kanachangia. Ni mapenzi sio kubwa mama, umesikia? Nipe heshima kuitwa dingi kilichobakia. Uwe mami niwe dadi iwe familia, nikukiss nikuchum nikukumbatie. Kila muda kila saa mimi na wewe tunang'aa, penzi letu liko fire. You my sweet baby girl, true love don't lie, me and you till I die. I don't wanna see you cry, penzi letu liko high. Gubi gubi kwenye shuka bingili bingili, kama teja nimelewa chingili chingili, burudani yetu sisi wawili wawili.
Sena. Sena, nimekukuita hapa, kuna mambo nahitaji kuyajua.
Ni mambo gani hayo kaka Okelo?
Sena, unajua hapo awali hakukuwepo na maisha haya, lakini sasa nimerudi nakuta na maisha haya. Naomba kujua kwa nini unaishi maisha haya.
Kaka Okelo, ni story ndefu sana kaka.
Sena, stori hiyo hiyo ndefu ndio ninayohitaji kuijua.
Kaka, yani tangu mamangu afariki ndio nimeanza kuishi maisha haya. Na kakaangu amebadilika, yani hataki hata kunijali.
Kakako amebadilika? Na kwa nini abadilike?
Kaka Ngaja amebadilika na ananichukia. Na anasema kwamba mimi ndio chanzo cha kifo cha mama. Lakini mimi sielewi chochote.
Wewe ndio chanzo cha kifo cha mama? Kivipi?
Kaka Ngaja ananishtumu kwamba mimi ndo niliyomuua mama. Lakini mimi sihusiki na chochote. Mimi ninachojua tu mama amefariki kwa maradhi yake.
Kwa hiyo Ngaja ndo amefikia huko mpaka nafikia hatua ya kukushtumu mambo hayo na kukufanya wewe uishi hivi?
Ndio kaka.
Pole sana Sema. Na usijali, haya yote ni mapito tu. Mimi nitaongea na kakako. Nitaongea na Ngaja na naamini kila kitu kitakuwa sawa. Ila usijali. Sawa Sema?
Sawa kaka, nitakushukuru kama ukifanya hivyo. Mimi nimechoka maisha, nataka kurudi shule.
Usijali Sema. Alifahamu hilo na maana nipo hapa.
Naima.
Dada Agnes.
Naima, pamoja na yote uliyomfanyia kakaangu bado unasubutu kuja tena nyumbani kwetu?
Dada Agnes, ni mambo gani ambayo mimi nimemfanyia Brian?
Najifanya hujui, si ndio? Hivi ulikuwa unamchukuliaje Brian? Pamoja na yote aliyokufanyia haukutaka hata kujua hisia zake zilikuwa zimeegemea wapi.
Unaongea kuhusu nini Agnes? Mbona sikuelewi?
Oh. Sasa ngoja nikueleweshe Naima. Brian alikupenda sana na amefanya mengi kwa ajili yako. Lakini leo hii wewe wakwenda kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine? Haya ndo malipo ulioamua kumlipa kakaangu. Hivi hawa wanaume wako walikuwa wapi kipindi wewe unapitia shida na taabu zote? Ni nani alikuwa anakufariji? Ni nani alikuwa wa msaada kwako? Eh? Naima, umemfanya kakaangu kuishi maisha ya taabu sana. Umemfanya Brian kuishi maisha ambayo hakuwaza kuyaishi. Leo unakwenda kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine? Brian alikupenda sana Naima.
Agnes, nilikuwa sijui kuhusu hilo na wala Brian hakuwahi kuniambia chochote.
Alikuja kukuambia, lakini alikukuta ukiwa na mwanaume mwingine, mkiwa mmekumbatiana huku akikupatia pesa.
Nakupenda, oh nakupenda, nakupenda, oh nakupenda.
Brian, kwa nini?
Mapenzi ni kitu gani? Nahitaji tafsiri. Ukurasa ujibu lake ni nini? Nahitaji tafsiri. Mara unalia, mara unacheka, nahitaji tafsiri.
Safari ya moyo, nani ataelewa kweli? Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini?
Na kuanzia leo nisikuone unakuja tena hapa nyumbani kwetu. Ukome kabisa. Toka hapa nisikuone.
Koi mil gaya, koi mil gaya, koi mil gaya. Koi mil gaya. Nini kimenipata leo? Mbona moyo wangu umepotea? Kal tak nilikuwa sawa, lakini sasa nimebadilika.
Macho yangu yanamtafuta kila kona ninapopita, beki nywele zangu zimevurugika.
तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जुनून, wewe ndiye pepo yangu, wewe ndiye shauku ya moyo wangu.
तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून, wewe ndiye dua yangu na pumziko la roho yangu.
Wewe ndiye baridi ya macho yangu na mlango wa moyo.
Sijui mengi duniani, lakini kitu kimoja tu najua.
Tujh mein rab dikhta hai.
Naima, nimekuwa na bahati sana tangia nifahamiane na wewe, kwani sijawahi kupata rafiki angeweza kuthamini ule upendo ninaompatia, lakini wewe ni wa kwanza, na ndio maana sitokuacha katika jambo lolote lile.
Asante sana Brian, nafarijika kusikia hivyo, na ndio maana kila siku ninakuombea upate mwanamke ambaye fikra zenu zitaendana. Nafikiri mtaendana sana.
Ni vipi kama nikipata mwanamke mwenye fikra kama zako, unahisi hatutaendana?
Mwanamke utakayempata atakuwa ni mwanamke mwenye bahati sana, kwa kuwa atakuwa amepata mwanaume mwenye upendo, huruma na mwenye kujali. Nakupenda sana Brian, na nakuombea upate mwanamke ambaye mtaendana.
Hata mimi nakupenda sana Naima, na najivunia sana kuwa na wewe, na hata mimi pia nakuombea upate mwanaume atakayekupenda na kukuthamini kama mimi ninavyokuthamini. Sasa mwanamke kama yeye hatanifaa, mbona mbali na hayo mapungufu yako uliokuwa nayo, lakini bado tupo pamoja. Ni vipi hapo?
Tuachane na hayo. Wewe elewa tu, mimi nakutaka uwe mwanamke wa ndoto zako na sio mwanamke wa matamanio.
Sawa, mimi nimeacha, lakini mwanamke wa ndoto zangu kila siku mimi namuota, muda si mrefu utamjua.
Umekula chakula umetoa wapi mama?
Brian alinikuta nimedondoka, ameniokota, amekuja kuniweka hapa uliponikuta. Amenipikia chakula, nimekula hata matunda hayo unayoyaona. Ameniwekea yeye. Brian. Brian ni kijana maili.
Mapenzi ni siri ya roho, yanajenga na kubomoa pia. Nitamwambia unijifiche, uni mtihani wa moyo wangu. Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Moyo wangu unadunda kwa machungu, nakupenda, oh, nakupenda.
Unanipa furaha baby mama nikiwa nawe, wewe tu. Tena nazidi kutamba na vimba kuwa nawe, wewe tu. Zidisha makopa baby, tuzidi kuwa pambe, pambe tu. Na tunazidi kung'ara my baby, mimi nawe. Umeniteka my heart, my baby girl, naogopa kukuacha. Niwe pekee, you my number one. I will never ever leave you lonely. Kumbuka the first time when I met you go, ulisema utoniacha. Ni mimi pekee kwako number one.
Beda, umefuata nini ndani kwangu tena bila hodi?
Peace. Ona.
Huyu ni mdogo wangu. Sina kuuliza wewe. Naomba utoke nje. Toka nje bwana.
Sasa ndo mazoea gani analeta mdogo wako?
I'm really sorry babe. Lakini ni vile tu ambavyo amenizoea na mara nyingi huwa ananikuta niko mwenyewe. Kwa amezoea tu hivyo.
Mazoea au si? Like serious yani kweli mtu anaingia bila kugonga hodi afu nasema mazoea.
Calm down.
Ah.
Nitazungumza naye.
Yeah. Sasa ni mazoea gani? Yani make sure unaongea naye. Ongea naye kweli yani sio kwamba unamlegezea legezea. Angetukuta kwa namna nyingine hapa. Mimi amenikata kichizi yani.
Mbona uko hivyo? Huko ulikotoka kuna usalama kweli?
Tarik, hakuna usalama hata kidogo.
Kuna nini?
Samahani sana Tarik. Huko nilipokuwa nakaa nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Brian. Tulikuwa tukipendana sana. Lakini upendo wetu ulikuwa ni kama kaka na dada. Lakini sikujua kumbe alikuwa akinipenda kivingine. Na hakuwahi kuniambia hilo mpaka nikaamua kuwa na wewe. Hakuwahi kuniambia chochote. Na leo nimeenda nyumbani kwao kumsalimia. Nilipofika dada yake akawa akinilaumu kuwa nimemharibia mdogo wake maisha. Kumbe alikuwa akinipenda siku zote na hakuwahi kuniambia chochote.
Sasa wewe unajilaumu nini wakati yeye mwenyewe tu hakuwahi kukwambia chochote?
Tarik, Brian ndo alikuwa kila kitu kwangu. Alikuwa akinisaidia mambo mengi toka enzi za uhai wa mama yangu mpaka mama yangu alipofariki bado hakuwahi kuniacha.
Sasa Nai, inawezekana yeye ikawa sio fungu lako, kwa sababu kila riziki inatoka kwa mafungu. Mimi ndiyo mwanaume ambaye niliyepangiwa kuwa na wewe. Kwa hiyo mpaka sasa hapa nilipo na unaponiona pia na surprise yako.
Ni nini hicho Tarik?
Na kabla sijakwambia, naomba uniahidi kuwa huwezi kukataa.
Tarik, wewe umekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Umekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Na ninajua unanipenda, huwezi kunifanyia kitu cha kuniumiza.
Kwa hiyo nakuahidi sitokataa.
Nai, muda umefika sasa ya kukifanya kile ambacho nilichokipanga katika maisha yangu. Nai, nataka nikuoe.
Tari, kweli?
Oh baby, yes I do.
Yeah.
Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do. Yes I do. Yes I do. Oh baby, yes I do.
Kiukweli nampenda sana Brian. Na nishajaribu kuongea naye mara nyingi tu, lakini hataki hata kunisikiliza.
Huo ndio uamuzi alioniambia kuwa anataka kunioa haraka sana na hataki kuona tunaendelea kuishi kama hivi tunavyoishi.
Mimi nakupenda na ndio maana najaribu kufanya yote haya kwa ajili yako.
Unampenda nani? Hivi wewe mwanamke, nikwambie kiasi gani kama mimi sikupendi?
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia,
Na nafikiri hata Brian akisikia hizi taarifa atafurahi sana. Maana kila siku alikuwa anakuombea mazuri upande wako.
natamani hata siku zirudi nyuma.
Neema, Brian hawezi kuzifurahia hizi taarifa. Brian,
Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia niloyategemea, sio haya niliyopitia.
kwa nini unanichukia ikiwa mimi sio mwenye makosa? Brian, sio wewe ndo ambaye ulikuwa ukiniambia mimi unaniombea kila siku niweze kupata mwanaume ambaye atakayenipenda?
Hivi binadamu,
Unampenda mwanamke ambaye hakupendi? Ina maana wewe hisia zangu huzioni?
oh binadamu,
Nafanya kila kitu kwa ajili yako, yote pia huoni bali.
kisa mali utu unapotea. Binadamu, oh binadamu.
Vipi, mbona kama hivi?
Dada yako amegongwa na gari, amewaishwa hospitali.
Wanatazama mbele
Fanya haraka twende.
Unasema
tu bila
Fanya haraka twende.
mama dada?
kurudi nyuma. Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu, hadi kuna muda najichukia. Mama yangu, kipenzi changu, alisimama nami kwenye shida na raha. Alinipa tumaini kwenye tabu na njaa, lakini binadamu wasio na haya. Oh, binadamu wabaya.